있으며 빠른 속도로 갱신되어 가고 있습니다.
Kim Jong-un's words and his surprisingly easygoing banter with his generals.
Raia wa Korea Kaskazini ni kama wako katika kifungo kizito sana. Hii ni kutokana na sheria kali ambazo zimewekwa na rais wa nchi hiyo Bwana Kim Jong-un.
확보하고 여러 가지 시책적 조치들을 취해.
Na moja ya sheria hizo ni kama vile ni marufuku kwa raia yoyote yule wa Korea Kaskazini kuvuka mpaka au kutoka nje ya nchi hiyo pasipokuwa na ruhusa maalum. Na endapo utakamatwa basi utahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Hivyo leo katika chaneli yako pendwa ya Jedalasp News nimekuletea sheria 15 za kutisha na kushangaza zaidi ambazo raia wa nchini Korea Kaskazini wanapaswa kuzifuata kila siku katika maisha yao mpaka pale ambapo watakuja kuondoka duniani. Sheria 15 ni moja kati ya sheria ya kutisha sana na ya kushangaza ambayo itakwenda kubadilisha mtazamo wako kuhusu nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yako pendwa ya Jedalasp News, unasubiri nini? Wajanja wote wameshakwisha kusubscribe katika chaneli hii. Hivyo hakikisha una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutopitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Sasa wakati umefika, wacha tusafiri kwa pamoja mpaka nchini Korea Kaskazini. Sheria namba 1. Ni marufuku kwa raia yoyote yule wa nchini Korea Kaskazini kupiga simu za kimataifa, na endapo ukigundulika basi wewe utahesabika kama mhalifu na msaliti wa nchi hiyo ya Korea Kaskazini, na adhabu yake itakuwa ni kifo. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, mnamo mwaka 2007 bosi mmoja wa kiwanda kilichopo huko Korea Kaskazini aliuawa kwa kupigwa risasi mbele ya watu 15,000 baada ya raia huyo kugundulika kuwa alipiga simu za kimataifa. Inaelezwa kuwa mtu huyo alipiga simu mara 13 na alikuwa akiwasiliana na mtu wa nchini Marekani. Sheria hii imewekwa na Bwana Kim Jong-un ili kudhibiti kuvuja na kuenea kwa taarifa ambazo zinaendelea nchini Korea Kaskazini. Jambo la kushangaza ni kuwa sheria hii haijawekwa kwa raia tu bali mpaka kwa viongozi wengine wa nchini Korea Kaskazini, isipokuwa kwa rais huyo wa nchi hiyo Bwana Kim Jong-un. Yeye ndo anaruhusiwa kufanya hivyo. Sheria namba 2 ni marufuku kwa raia yoyote yule wa nchini Korea Kaskazini kumdanganya rais wa nchi hiyo au kutokuwa mwaminifu kwa kiongozi huyo. Na endapo ukigundulika kuwa umevunja sheria hii, basi adhabu yake itakuwa ni kunyongwa hadi kufa au kupigwa risasi mbele ya watu wengi sana. Pia endapo ukigundulika kuwa unalala au kusinzia mbele au wakati wa hotuba ya rais huyo wa nchi hiyo Bwana Kim Jong-un, basi wewe utachukuliwa kama mtu ambaye si mwaminifu kwa kiongozi huyo na utapatiwa adhabu ya kifo. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, inadaiwa kuwa mnamo mwaka 2015 waziri wa ulinzi wa nchini Korea Kaskazini alipigwa risasi mbele ya watu 10,000 kutokana na tabia yake ya kusinzia mbele ya kiongozi huyo na wakati wa hotuba za rais wa nchi hiyo Bwana Kim Jong-un. Sheria namba 3 ni marufuku kwa mtu yoyote yule aishie Korea Kaskazini kutazama sinema za kigeni. Pia huruhusiwi kusikiliza nyimbo za mataifa mengine. Na endapo ukigundulika unafanya hivyo, basi utahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Mnamo mwaka 2015 dikteta wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong-un aliwaamuru watu wote waishio nchini Korea Kaskazini kuharibu kanda zote za kaseti na CD ambazo zilikuwa na sinema na nyimbo za kigeni. Pia televisheni za nchini Korea Kaskazini zinaonyesha vipindi vitatu tu. Kipindi kimoja ni kwa ajili ya taarifa ya habari kila siku jioni na viwili vinaonyeshwa siku za weekend tu. Sheria namba 4 ni marufuku kwa mwanafunzi yoyote yule wa Korea Kaskazini kwenda shule pasipo kulipia hela ya viti na madawati, na hela hiyo ni nje ya ada ya shule. Na endapo mwanafunzi huyo ataenda shuleni pasipo kulipia vitu hivyo, basi mwanafunzi huyo atarudishwa nyumbani na atakaa huko mpaka pale ambapo wazazi wake watapata hela ya kulipia vitu hivyo. Sheria namba 5 ni marufuku kwa mtu yoyote yule aishie Korea Kaskazini kumiliki Biblia. Na endapo ukikamatwa unamiliki Biblia, basi utahukumiwa adhabu ya kifo. Nchi ya Korea Kaskazini inachukulia Biblia kama ni ishara ya utamaduni wa kimagharibi, hivyo haiwaruhusu raia wake kutumia Biblia. Rais wa nchi hiyo Bwana Kim Jong-un anaamini kuwa matumizi ya Biblia yanaweza kuwabadilisha watu wa nchi hiyo. Hivyo hizo ndo sababu ambazo zimesababisha rais huyo kupiga marufuku Matumizi ya Biblia nchini kwake. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mhamiaji katika nchi hiyo na alikuwa ni Mkristo alikuwa akiwagawia Biblia wananchi wa nchi hiyo kwa siri kubwa. Lakini baada ya kugundulika kuwa alikuwa akifanya hivyo, alikamatwa na kuuawa kikatili sana. Pia mnamo mwaka 2014 mtu aitwaye Jeffrey Foyle ambaye alikuwa ni raia wa nchini Marekani alifanya ziara yake kama mtalii nchini Korea Kaskazini. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa mtu huyo alikamatwa na mamlaka za nchi hiyo kwa sababu alisahau Biblia yake bafuni ambako alienda kuoga katika hoteli moja nchini humo Korea Kaskazini. Mtu huyo alihukumiwa kifungo cha miezi 5 gerezani. Sheria namba 6, ni marufuku kwa raia yoyote yule mwenye maisha magumu au maisha ya kawaida kuishi katika mji mkuu wa nchi hiyo uitwao Pyongyang. Pia ni marufuku kuingia katika mji huo pasipokuwa na kibali maalum. Kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un alipitisha sheria ya kuwa kwa watu waliofanikiwa zaidi katika nchi hiyo kama vile matajiri, viongozi na watu wenye ushawishi mkubwa sana katika nchi hiyo ndio wana haki ya kuishi katika mji huo wa Pyongyang. Na endapo ukigundulika kuwa umeingia katika mji huo pasipokuwa na kibali maalum, basi utapatiwa adhabu kali sana. Sheria namba 7, ni marufuku kwa mtu yeyote yule kunyoa au kukata nywele staili ambazo hazijaidhinishwa na serikali ya nchi hiyo. Inadaiwa kuwa nchini Korea Kaskazini kuna staili 28 tu ambazo zimeidhinishwa na rais wa nchi hiyo Bwana Kim Jong Un, ambapo staili 10 ni kwa ajili ya wanaume na staili 18 ni kwa ajili ya wanawake. Na endapo ukinyoa au kukata nywele nje ya staili ambazo zimeidhinishwa, basi utapatiwa adhabu nzito sana. Moja ya jambo la kufurahisha zaidi na kushangaza ni kuwa staili ambayo ananyoa rais wa nchi hiyo Bwana Kim Jong Un haipo katika orodha hiyo. Sheria namba 8, ni marufuku kwa mtu yeyote yule wa Korea Kaskazini kumtukana rais wao Kim Jong Un au kumtamkia maneno mabaya rais huyo, familia yake na serikali ya Korea Kaskazini. Na endapo ukifanya mambo hayo, basi wewe utachukuliwa kuwa umefanya kufuru kubwa sana kwa kiongozi huyo na utapatiwa adhabu kubwa sana ambayo ni kunyongwa hadi kufa. Raia wote wa Korea Kaskazini ambao wanaishi chini ya utawala wa Kim Jong Un lazima waape kuwa watakuwa watii na waaminifu kwa Kim Jong Un na familia yake pamoja na serikali yake. Sheria namba 9, ni marufuku kwa mtalii yoyote yule kuzungumza na mwenyeji wa Korea Kaskazini. Nchi hiyo ya Korea Kaskazini imeweka sheria kali sana kwa watalii ambao wanaenda kuitembelea, kwani mtalii yoyote yule ambaye anaingia katika nchi hiyo hufuatiliwa kwa ukaribu sana na serikali ya Korea Kaskazini. Kila kikundi cha watalii hupewa mtu mmoja ambaye atawaongoza katika kipindi chote ambacho atakuwa katika nchi hiyo. Pia ikiwa mtalii huyu ataondoka katika kikundi chake ambacho amepangiwa au atajaribu kuzungumza na mwenyeji wa nchi hiyo, basi mtalii huyo atakamatwa na kufungwa jela kwa ajili ya uchunguzi maalum. Pamoja na hili, watalii wote hutembezwa katika maeneo fulani tu, si kila sehemu wanapaswa kwenda. Sheria namba 10, ni marufuku kwa raia yoyote yule wa nchini Korea Kaskazini kutopitia jeshini. Rais wa nchi hiyo Bwana Kim Jong Un alipitisha sheria kuwa kila mwananchi ni lazima apitie jeshini ili afundishwe uzalendo wa kuipenda nchi yake na kuwa mtii kwa rais huyo. Inadaiwa kuwa ni lazima pindi ambapo mtoto wa kiume atakapofikisha umri wa miaka 10 ni lazima aende jeshini kwa mwaka mmoja. Pia pindi ambapo mtoto wa kike atakapofikisha umri wa miaka 7 ni lazima naye aende jeshini kwa mwaka mmoja. Sheria namba 11, ni marufuku kwa raia yoyote yule wa nchini Korea Kaskazini kuondoka katika nchi hiyo, na mtu yoyote yule wa nchi hiyo ambaye atavuka mipaka pasipokuwa na nyaraka maalum, basi mtu huyo anapaswa kupigwa risasi na kufariki hapo hapo na walinzi wa mipaka hiyo. Pia endapo ukijaribu kutoroka katika nchi hiyo, basi ni lazima uhukumiwe kifo. Sheria namba 12, ni marufuku kwa mtu yoyote yule wa nchini Korea Kaskazini kujitokeza kumpinga Rais Kim Jong Un wakati wa uchaguzi. Kila uchaguzi unaofanyika nchini Korea Kaskazini huwa na chaguo moja tu, yaani mtu mmoja ambaye anagombea ambaye ni Kim Jong Un. Pia ni marufuku kuharibika hata kura moja wakati wa uchaguzi. Na endapo ikitokea hivyo, basi uchunguzi mkali sana utafanyika na mtu ambaye amehusika kusababisha jambo hilo atapatiwa adhabu kali sana kama vile kufungwa gerezani miezi 6. Na ni lazima kwa raia wote wa nchini Korea Kaskazini kupiga kura, na endapo usipofanya hivyo, basi wewe utahesabika kama msaliti wa nchi hiyo. Sheria namba 13, ni marufuku kukisiana wakati mkiwa barabarani.
Pia ni marufuku kwa wanawake kuvaa suruali na wapenzi kushikana mikono mkiwa barabarani, na endapo mkigundulika kuwa mmefanya jambo hilo, basi mtahukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani pamoja na kufanyishwa kazi ngumu sana mkiwa huko. Sheria namba 14, ni marufuku kwa mtu yoyote yule aishie nchini Korea Kaskazini kumiliki simu au kifaa chochote kile cha iPhone, na ni marufuku kutumia mitandao ya kijamii. Na endapo ukigundulika kuwa umefanya mambo hayo, basi wewe utahukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani na utafanyishwa kazi ngumu sana ukiwa huko. Sheria namba 15, ni marufuku kutoroka jela au kufanya uhalifu wowote ule, kwani kwa kufanya hivyo unaweza kupatiwa adhabu ya vizazi vitatu. Kwa hiyo ikiwa mtu yoyote yule atafanya uhalifu nchini Korea Kaskazini, sio yeye tu ambaye atatumikia adhabu hiyo, bali wazazi wake watatumikia adhabu hiyo, watoto wake watatumikia adhabu hiyo, na wajukuu zake watatumikia adhabu hiyo ambayo yeye aliifanya. Inadaiwa kuwa zaidi ya Wakorea 200,000 wamefungwa gerezani na wengi wao hawajafanya makosa wao. Pia imeripotiwa kuwa takriban asilimia 40 ya wafungwa wote waliofungwa katika kambi hizo za mateso hufa kila mwaka kutokana na tatizo la utapiamlo na uhaba wa chakula. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutopitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena katika video nyingine.